Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.
Amenipa kibali mara tena
Kuko Imana yaduhaye aka kanya kandi
kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu.
ko duhaguruka imbere y'abera b'Imana.
Kwa kweli watumishi wa Mungu, Mungu awabariki
Abakozi b'Imana, Imana ibahezagire
kwa kuendelea kutukuza kwa namna hii.
kuko mubandanya mudukuza mwene uko.
Siku ya leo, utangulizi wetu wa leo
Uno munsi kugurura kwacu uno munsi
tunasema neno.
kuvuga ngo ijambo,
Neno.
ijambo.
Ninafikiri tunaelewa jambo kusema neno
Ndazi ko dutahura ico kintu kivuga ngo ijambo
ni kitu ambacho mtu anatamkia mtu fulani au kitu fulani.
ni ikintu umuntu abwira umuntu kanaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tuko pamoja.
Turi kumwe.
Neno ni kitu ambacho au ni jambo ambalo mtu anatamkia mtu fulani au kitu fulani.
Ijambo, ijambo ni ikintu umuntu abwira uwundi muntu.
Tunasoma katika kitabu cha Luka,
Dusome muri Luka,
Luka 5, tunaanza mstari wa 4 hadi 6.
Luka 5, turatangura ku murongo wa 4 gushitsa kuri 6.
Sura ya 5 mstari wa 4 hadi 6.
5, turahera ku murongo wa 4 gushitsa kuri 6.
Tunaomba Mungu.
Kadusenge.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu ketie juu, tunakushukuru maana ni mwema.
Hallelujah.
Ni muda mzuri ambao tuko mbele za uso wako. Tazama neno hili tumelileta kwa wajoli wako. Acha wewe uzungumze na wana wako, peke yako unene na wana wako, nasi tuketi kwa mkao wa kusikiliza ili liweze kutugeuza na kutufanya upya. Asante maana utakwenda kutenda, maana wewe ni muweza. Kwa Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Soma.
Arangije kuvuga abwira Simoni ati: "Egera imuhengeri mujugunye inshundura murobe." Simoni aramusubiza ati: "Databuja, twakesheje ijoro ryose dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe. Ariko kuko ubivuze, reka nzijugunye." Babikoze bafata ifi nyinshi cyane, ndetse inshundura zabo zenda gucika. Amina.
Amen.
Amen.
Swahili. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, muvue samaki. Tano. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika katika. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tunasikia neno ambalo Yesu alitamka kwa Simoni
Turumvise ijambo Yesu yabwiye Simoni
alipokuwa katika ziara zake,
ari mu kugendagenda kwiwe,
anatoka kwenye huduma mbalimbali alikuwa akifanya.
avuye mu bikorwa bitandukanye yariko arakora,
Katika kutembea kwake akawa amefika kwenye bahari,
ashika ahantu ku kiyaga asanga hari abarovyi.
akakuta wavuvi. Alikwenda moja kwa moja kwenye kundi la Simoni,
Yaciye aja mu mugwi warimo Simoni, abasanga hajya hantu.
akawakuta wako pale. Ukisoma historia, alimuuliza anaweza kupanda chomboni?
Ntawe dusoma ko yoba yaramubajije ko yokwinjira mu cyombo, mu bwato.
Wakamwambia ndio, wakampa nafasi akaingia ndani ya chombo.
Abasavye ngo yinjire mu bwato baramwemerera.
Alianza kuwaeleza mambo jinsi yalivyo.
Aca atangura kubabwira uko ibintu bimeze.
Mwishowe akatamka neno kusema, Simoni,
Mu nyuma aravuga ijambo ati: Simoni,
shusha nyavu zako.
Ururutsa insenga zawe.
Lakini Simoni hakuamini.
Ariko Simoni ntabwo yabitaho, ntabwo yavyizeye.
Alimwambia Mwalimu, mbona tumevua vya kutosha usiku kucha,
Yavuze ati: ko bwakeye turiko turoba ijoro ryose,
lakini tusipate hata kitu.
ariko ntacyo twabonye.
Tumechoka.
Twarushe.
Yaani Simoni alionyesha alama ya kutokuamini.
Simoni yerekanye ukutizera.
Hakujua kama yeye ndiye neno.
Ntabwo yari azi ko uwamubwiye ko ari we jambo.
Alifikia hatua ya kukata tamaa.
Yashize ahantu aracika intege.
Ya kusema kwamba haiwezekani, maana jinsi tulivyofanya haiwezekani.
Aca yumva ko bidashoboka bivanye n'ukuntu bari bakoze ibikorwa bikomeye.
Lakini tena Simoni akaja kukumbuka,
Ariko kandi Simoni yongera kwibuka,
akasema, lakini kwa neno lako,
hanyuma avuga ati: ariko kubw'ijambo ryawe,
kwa neno lako tutashusha nyavu.
Kubw'ijambo ryawe turazururutsa kandi.
Mnasikia jambo hilo?
Murumva iryo jambo?
Lakini kwa neno lako
Ariko kubw'ijambo ryawe Turururutsa insenga.
tutashusha nyavu. Ni kweli walipanda chomboni,
Nivyo
wakashusha nyavu kama kawaida ya wavuvi.
Barasubiye mu bwato bongera baraterera insenga zawe.
Mambo yaliyotokea
Ivyashitse
ilikuwa ni mshangao,
vyabaye ibintu vy'igitangaza.
Iliwashangaza sana,
Vyarabatangaje cyane.
Hata mpaka Simoni akasema, ondoka kwangu mwalimu,
Kugeza aho Simoni yavuze ati: Va mpande yanje mwigisha, jewe ndi umunyavyaha.
mimi ni mwenye dhambi. Alitaka kumaanisha akajitazama kuona kumbe nilichokuwa ninakifanya sikuwa na imani ya kwamba huyu ananiambia anaweza.
Vyasiguye yuko Simoni yatahuye yuko ko ivyo yariko aravuga ntiyari yizeye ko uriko arabimubwira vyoshika.
Hakukumbuka kwamba ana uwezo wa kutamka neno kwake na kitu kinafanyika.
Ntiyibutse ko uyo muntu ashobora kuvuga ikintu hanyuma kikaba.
Siku ya leo Yesu anatamka neno kwako. Haleluya!
Uno munsi Yesu agira avuga ijambo kuri wewe. Haleluya!
Yesu anatamka neno kwako.
Yesu agira avuga ijambo kuri wewe.
Ninajua umefanya kazi ya kutosha.
Ndazi wakoze ibikorwa bihambaye.
Jumapili iliyopita umefanya mambo makuu.
Kuwa Mungu warenganye wakoze ibikorwa bihambaye Bitangaje Imana.
kumshangaza Mungu. Leo
Uno munsi
Yesu anakuja kutamka kwako.
Yesu agira aze kuvuga ijambo kuri wewe.
Anakuambia, shusha nyavu zako.
Akubwira ati: Ati ongera uterere insenga zawe.
Anakuambia, usikate tamaa.
Akubwire ati ntucike intege.
Anakuambia, usivunjike moyo.
Akubwire kandi ati ntucike ivutu.
Anakuambia kile ulichokifanya utavuna pasipo kujua kimetoka wapi.
Akubwire kandi ati kucyo wakoze cyose umenye yuko uzokwimbura utazi iyo bivuye.
Kazi kubwa umeifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Igikorwa gikomeye wakoze ku bw'igikorwa cy'Imana.
Dhamiria kwa undani ukijua kwamba neno linatenda.
Bandanya witeze uzi yuko ijambo rikora.
Ukienda kusema neno
Utanguye kuvuga ngo ijambo
hili nimelifanya,
ati iri jambo narikoze,
sadaka hii nimeitoa, mchango huu nimeutoa kwa neno lako Mungu,
iri shikanwa ndaritanze, aya mana ndayatanze kubw'ijambo ryawe, kubw'ijambo ryawe Mana, Ndagusavye bishike.
kwa neno lako naomba nitimize. Kwa neno lako kile nilichoahidi kitimilike.
Kubw'ijambo ryawe kirya nasezeranye kizoshike.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hivi kweli tunamjua huyo neno?
Ivyo ubwo kweli turazi iwo jambo?
Soma Yohana 1:1.
Dusome muri Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen.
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 Mu ntango jambo yariho, Kandi Jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo Jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mu ntango. Vyose vyaremwe nawe, mu vyaremwe vyose nta kintu na kimwe kitaremwe nawe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia kitabu hiki kisi kinatueleza wazi. Tunamjua neno ni nani.
Turumva ukuntu iki gitabo kitubwiye
Ikisema kwamba hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa,
ngo aho hambere hari ijambo, ngo kandi iryo jambo ryari Imana.
Tujue tukikaa kwamba tujue neno ndiye yeye Mungu pekee. Neno ndio lililomfanya yeye akamtuma mwanaye wa pekee.
Twicare tumenya yuko iryo jambo yari Yesu, kandi nico catumye Imana imutuma ku isi.
Na katika huyo neno tumesikia kwamba hakuna chochote kingefanyika pasipo yeye.
Kubw'iryo jambo Tumvise ngo nta na kimwe cyokoretse canke cakozwe atari kubwiwe.
Kumbe tukikaa tukijua kwamba yote yawezekana kupitia neno.
Kandi natwe tumenye yuko vyose birashoboka biciye mu ijambo.
Ukiamini neno, yote yawezekana.
Wizeye ijambo, vyose birashoboka.
Ukiamini neno, kile ambacho umekiona kizuizi mbele yako, sema neno lako lifanyike.
Wizeye ijambo, Ico cyose ubona ko ari intambamyi imbere yawe, wewe uzovuga ati ijambo ryawe Mana rikorwe.
Kizuizi kinachokufanya wewe usione baraka za Mungu,
Igituma wewe utaronka imigisha y'Imana,
mwambie yeye neno, kwa neno lako ninaomba unifungulie.
Cubwira jambo ati ku ijambo ryawe ndagusavye wugurure.
Kwa neno lako pasiwe na kipingamizi chochote kile.
Ku ijambo ryawe ntihagire ikintu kizibira.
Kwa neno lako matatizo katika nyumba yangu yaondoke.
Ku ijambo ryawe ingorane mu nzu yanje zishire.
Kwa neno lako ninaomba kila aina yote mbaya itoke kwangu.
Ku ijambo ryawe ndasavye ibintu vyose bibi biri kuri jewe biveho.
Tamka hilo kwa Mungu, mwambie Yesu, na Yesu atanena neno nzuri kwako, atakutamkia maneno mazuri ambayo yatakufanya ufikie malengo, yatakufanya utimize ahadi, yatakufanya uweze kubarikiwa katika maisha yako yote.
Vuga ico kintu ku Mana, Ivyo biture Yesu, nawe azogufasha, azokora ibituma uva muri ivyo bibazo urimwo, hanyuma nawe ugire amahoro.
Hilo ni neno nzuri ambalo Mungu ametupa siku ya leo, wana wa Mungu, ili tuweze kukumbuka ya kwamba yuko anayetutendea.
Iryo ni ijambo ryiza Imana yaduhaye uno munsi, kugira ngo twibuke ko hari uwudukorera.
Ni muda na saa na dakika tuweze kutaja neno, tuite neno na neno litatamka jambo nzuri kwetu, na wote wamelisikia neno hili. Mungu awabariki.
Amen.
Na Mungu
Mungu Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema.
kwa jina la Yesu.
Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.